Jordan, niko tayari. Uliniambia unanipenda na mimi nakupenda pia. Tena nakupenda sana.
Sikia Shem, mimi naona hauko sawa leo. Tuende kwa sababu mimi natoka sasa hivi, tuongozane uende nyumbani ukapate muda kidogo wa kupumzika. Ukiwa sawa tutapata kuongea vizuri. Sawa?
Unahisi nakutania?
Shem, ujue unazingua, ujue afu akili yangu mimi nishaona hivyo vitu tu. Napagawa nachanganyikiwa. Ujue mimi nitaipiga kweli ujue.
Jordan, mimi nataka hivyo hivyo. Ipige. Hakikisha umeipiga mpaka inachanganyika.
Kwa sasa Vai ana hasira nyingi, amejikuta anafanya vitu bila kufikiria. Kama hujui ni kwamba sasa ameamua afanye kitu kingine, lengo ni kumkomesha Manyanya. Lakini je, unajua kwa nini ameamua kumvulia nguo Jordan ili wafanye mapenzi? Nitakujuza hapa, usiondoke. Kitu cha msingi ni kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia usisite kutuambia maoni yako, maana ni kuibia tu siri ni kwamba tupo katika episode za mwisho mwisho wa tamthilia hii ya Dunia, na sasa leo pia tutakusanya maoni yenu utujuze. Je, unatamani hii ikiisha tulete mwendelezo wa tamthilia hii, yani Dunia season 2, au je unatamani tuweze kuletea tamthilia nyingine, yani ambayo itakuwa ina jina jipya halafu pia itakuwa na waigizaji wengine kabisa? Basi naomba uweze kutuambia maoni yako hapo chini, lakini kabla hujatoa maoni hakikisha unabonyeza neno subscribe. Sambamba na hilo, kama unatamani tu post episode mpya sasa hivi, basi naomba uweze kutuambia hapo kwenye comment. Wakati tukipitia maoni kadhaa, naomba tuweze kuchukua muda mfupi tuzungumze vitu vichache hapa, tukianzia pale kwa Kathe. Kwa sasa baada ya ujio wa rafiki yake yule, nahisi huenda akawa amepata mwanga aanzie wapi, kwa sababu kwa sasa hivi mambo mengi yanamuandama sana. Tumeweza kuona wafanyakazi wanahama, haya mambo yake hayaendi kabisa, na sasa imekuja kuibuka jipya kabisa, jambo jipya linaibuka kwa mpangaji wake ambaye anataka shilingi 100,000 na ameweza kumwambia tarehe rasmi ambayo atakuja. Basi na muda si punde anapata bahati, rafiki yake anaweza kumletea umbea pale na kumwambia kwamba kuna mtu ambaye anaiongoza hiyo issue, na huyo mtu ndio yule ambaye ni Mama P, ambaye yeye, lakini tumeweza kudokezewa na kitu kingine. Je, kitakuwa ni cha ukweli au ni cha uongo? Najua unajiuliza, je, Manyanya kaamua kweli aweze kufanya hivyo? Lakini hii ni kwambie tu ni kweli. Lengo la Manyanya ni kwamba anataka aweze kumkomesha Kathe kabisa, aweze kumharibia maisha yake, kwa sababu yeye si kaamua kuharibu maisha, kaamua kumharibia maisha kule kwa mke wake, kaamua kumwaga unga, yani kamwaga mboga alafu kaamua kumwaga na unga. Sasa alichoamua ni kwamba Manyanya na yeye anataka aweze kumharibia maisha yake, na ndio maana anajaribu kumvurugia, na jinsi anavyomvurugia anajaribu kupambana naye kwa kupambana naye kwa kuweza kuhakikisha kwamba anamharibia mifumo yake ya kuweza kupata pesa, na ndio maana kaamua ampe ule pesa ili kusudi aweze kufungua kikibanda. Sasa je, Manyanya ataiweza hii vita kweli ya Kathe? Maana Kathe na yeye sio wa kuja mjini, ni mchakalikaji kama unavyojua, yeye anatokea Mwanza, ni Msukuma wa Mwanza, anajua vitu vingi sana. Sasa je, Manyanya ataweza kweli hii vita ya Kathe? Kwa sababu Kathe amekaa pale anajifikiria vitu vingi sana, na hisi atakapotoka pale atakuwa amepata mwanga, na kitu anachokwenda kukifanya kitakuwa ni kitu kikubwa sana na kikubwa sana ambacho anakwenda kukifanya. Lakini nikwambie tu ni kwamba hadi hivi sasa mambo ni moto kweli kweli, mambo ni moto hatari, ambapo tumeweza kumuona sasa Vai anafanya vitu vya ajabu kabisa. Lakini sehemu alipoenda ni sahihi kabisa, kaenda kwa Jordan. Jordan ni mtu ambaye tunajua harakati zake. Hapo awali alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kwa Madam Juju yule, kwa Madam Juju ambaye yeye alikuwa anafanya kazi ya kuuza wa vijana mbalimbali kama akina Tony. Sasa ameenda kwa ule jamaa, na yule jamaa anasema hana mzaa kabisa akishaoneshwa vile. Lakini ukimwangalia ni kweli, ukimwangalia kwamba kitu alichokifanya huyu Vai ni kwamba anafanya vile kwa sababu ya hasira, ameweza kufanya vile kwa sababu ya hasira. Na je, hatuelewi kwamba anafanya vile kwa lengo la kuweza kumkomesha Manyanya au anafanya vile kwa lengo gani? Sasa ipo kama ifuatavyo.
Ifuatavyo. Lengo la Vai kufanya vile ni kwamba anataka aweze kuonyesha kwamba na yeye ana uwezo wa kuwa anatoka nje, na sasa maamuzi haya yanakwenda kwa marafiki zake wote wa Manyanya na wote waliomtongoza. Anataka aweze kumuonyesha kwamba Manyanya, yani pale anataka aweze kutengeneza kitu ambacho kitakuwa ni cha kitofauti zaidi, aweze kudeti na mwanaume mwingine ili kusudi kuweza kumkomesha, ili kusudi kuweza kuleta vita nyingine ambayo itamfanya anataka aweze kupima, je, Manyanya ana wivu? Ana wivu kwa sasa hivi bado anampenda au hana wivu? Ndio malengo mazima au malengo makubwa ya Vai kuweza kutoka na Jordan. Na kitu anachokifanya pale, anataka Manyanya pia aweze kujua. Akishajua sasa iweze kutokea vita nyingine ambayo itakuwa ni vita ya kitofauti zaidi, ambayo sasa hivi anataka kupima, je, Manyanya kwa sasa hivi anampenda au la? Kwa sasa hivi ukijaribu kutazama maisha ya Vai pale nyumbani, maisha ambayo kiuhalisia ni maisha ambayo anaishi maisha magumu sana ukijaribu kufikiria, kwa sababu vitu anavyopitia mahakika ni vitu vizito sana ukilinganisha kwamba kila kitu anachomwambia Manyanya, Manyanya anakikubali. Lakini tutoke hapo, kuna vitu vingi vya kuzungumza. Tukirudi nyumbani kule kwa kina, kule kwa Amani. Amani hatumuelewi kabisa. Na hisi natamani walau hata hapo kwenye comment uweze kumshauri kitu, walau tuweze hata kumfikishia Amani, tumwambie, atuambie ana shida gani, kwa nini amemganda Cindy, na kwa nini amemganda Cindy wakati huo akiwa naye hamwambii vitu vya muhimu, haonyeshi kama anampenda au haonyeshi ile kumjali. Je, kuna kitu gani ambacho anakitaka kwa Cindy? Kwa sababu Cindy hadi hivi sasa naweza nikasema kwamba ameshapata uelewa na anajua kabisa ni kitu gani aweze kufanya au vitu gani ambavyo hataki na vitu gani anavyotaka. Kiukweli na kiuhalisia ni kwamba vitu ambavyo Amani amemfanyia Cindy ni vitu ambavyo kiuhalisia vinaumiza sana, na sidhani kama Cindy anatamani kurejea nyumbani kwa Amani kwa sababu anaogopa kufanyiwa vile. Ni vitu ambavyo ni vya dharau kweli kweli. Cindy kama atarudi hawezi. Ndio maana Amani anaamua afanye vile. Amani hatumuelewi kabisa. Amani unajua ni mtu ambaye kiuhalisia anafikiria karibu, na vitu anavyovifikiria ni kwamba hajui kama hivyo vitu vinakuwa vinachukiza watu. Yeye anaona kawaida kwa sababu muda unapopita anasahau. Anapomisi kitu fulani anasahau kitu hicho. Ni vitu ambavyo kiuhalisia na imani kuwa vinakupa somo kwamba kuhusiana na wanaume wanabadilika badilika. Na imani kuwa unatamani episode mpya, lakini hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini usisahau kutuambia maoni yako hapo chini, bila kusahau kudondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha tuweze kuletea episode mpya sasa hivi. Tuambie hapo kwenye comment kama unahitaji tuweze kupostia episode mpya. Asante. Kama maoni mengi zaidi, kama kuna kitu ambacho pia unahitaji uweze kutuambia, chochote kile ambacho unahitaji maoni yako uweze kutujuza, usisite kutuambia hapo kwenye maoni. Hakikisha unatujuza hapo kwenye maoni ili kusudi uwe miongoni mwa watu ambao unaendelea kufurahia na kupata burudani kupitia tamthilia hii ya Dunia